Mbabe.
Kibiki kausha basi mwanangu.
Kabibi sichapo tu hapo.
Kibiki anashinda Kibiki.
Kabibi sipigike.
Kibiki pasulia mtu mwanangu.
Nipigeni mimi sasa. Nipige mimi sasa.
Kwanza ungewacha. Kwanza wewe. Unaona kwanza wewe. Kwanza kama keke.
Anajikuta mbabe sana yeye. Anataka kuonekana kwamba baba yake anatawala yeye. Acha mambo yako. Hatukuogopa na sikuogopa.
Budia. Nenda wapi? Sikilizeni niwaambie. Hii hapa ni sehemu ya kazi. Na hakuna mtoto mdogo katika eneo hili. Wote tumetoka nyumbani tunajua tunafaa kufanya kazi gani.
Pale ulimpasua mwanangu.
Wewe tulia. Ninachosema ni hivi, kama mmeshindwa kufanya kazi, nitawatimua watu wote, nitaleta watu wengine sasa hivi.
Mzee,
mtavunja dago sasa hivi, mtaondoka.
Nagombelezea kantupa kama ndizi. Ulishakuona mimi nimepigana?
Bigi, tatizo ni Unajua mimi nimekuleta hapa kwa sababu nakutegemea sana katika eneo hili kuniangalizia biashara zangu. Hivi unaweza ukaniambia tatizo ni nini hasa mpaka inatokea uwe?
Mzee wangu, mimi siwezi hata kuelezea. Kuna mambo mengi ambayo ameweza kuisibu familia yangu. Nikisema nikuelezee hapa itafika kesho. Kiufupi tu, toka tumeanza hii safari ya Dago, mimi mke wangu hakuridhia.
Pole sana.
Na muda mchache tu niliokaa huku kwenye Dago, ina maana tayari ndoa yangu imeingiliwa.
Sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini ndoa yako kuingiliwa?
Ametokea rijali anayeweza kumiliki nyumba za watu kipindi wenyewe hawapo.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo umechukua hatua gani?
Hiyo nimeamua kusamehe tu.
Mwanamume mwenyewe unapomwangalia anafanania fananiaje?
Kiukweli sijamuona, nimehadisiwa tu na binti yangu.
Binti yako anawezaje kujua mambo kama haya?
Hata mbwa hajui chochote, lakini akifundishwa anajua. Mimi binti yangu niko karibu naye sana, kwa hiyo nilishamfundisha kila kitu.
Ndimbwa, hivi hujui kama unakosea kumfundisha mtoto mambo kama haya?
Mimi ni mtu wa kutoka sana, sio mkaaji nyumbani. Sasa nisipoweka ulinzi katika nyumba yangu, ni nani atakayenilindia? Mimi sikumfundisha vibaya, nilimfundisha machache tu.
Hongera kwa kuwa na mlinzi katika nyumba yako, na hongera kwa kuwa na nguvu hiyo ya kuweza kustahimili mambo kama haya.
Kikubwa ni kumwachia Mungu tu.
Lakini ingekuwa ni vyema sana kama ungemtambua huyo mwanamume, ili mradi ungemwambia, ili na yeye asiwe anarudia, kuliko kukaa tu na mkeo.
Haina haja ya kumtambua. Mimi naona hii kazi imenishinda. Naomba pesa zangu za mchezo za watu wa Dago nikatulie na familia yangu.
Sawa, utapewa. Je, vipi kuhusu familia itaishije? Na wewe unaacha kazi, tena kazi ya bahari. Bahari ina neema sana.
Mimi nitajua naishije.
Ah, basi sawa.
Aziza, mimi ni nani?
Baba.
Kuna kajambo leo nataka nikufundishe kwenye maisha yako. Hata kama ikatokea kwamba mimi nimekufa leo, cha kwanza lazima uweze kutambua nini maana ya neno upendo, na cha pili utambue nini maana ya neno usaliti. Ikitokea mtu amekuja akakwambia kwamba anakupenda, alafu baadaye akakwambia kwamba hakupendi, basi ujue kwamba huyo ni msaliti. Kaa naye mbali, usikae naye karibu, maana huyo anakuwa yupo kwa ajili ya kukupotezea masomo yako. Kwa hiyo binti yangu, leo unaniona niko hivi na mama yako, yote hii ni kwa sababu ya upendo. Kwa naye siku akija kuniambia kwamba hanipendi na akakuchukua wewe akakupeleka kwa bibi yako, ujue huo unakuwa ndo mwanzo wa wewe kuanza kuishi maisha magumu. Hata kama ukija kuona kuna siku anakuja kumtambulisha babako mwingine, ndo kae ukijua ndo mwanzo wa maisha magumu yanaanza kukunyemelea. Mwanangu, babako mimi nakupenda sana, napambana ili niweze kukupatia elimu bora. Wewe ndo tegemezi kwangu. Umenielewa binti yangu?
Asante baba kwa maneno yako mazuri na yenye ubashiri juu yangu.
Mwanangu,
Najivunia sana kuwa na wewe na kutegemea sana katika hii familia.
Sasa unaenda wapi jamani? Ina maana wewe uko tayari kuniacha mimi nikiwa hivi kweli?
Kwani ni kitu gani ambacho bado? Kitu gani ambacho bado?
Mara moja tu kama kawaida yetu. Unaondokaje sasa hivi? Alafu unaondoka na boti. Mimi najua unarudi saa ngapi? Tafadhali bana. Kidogo tu bana. Fanya haraka sasa unachelewa.
Sawa. Lakini utarudi.